Mwanamume, uweza na nguvu zote upo mikononi mwake. Oh, nimepewa.
Yesu. Ee Bwana Yesu, ni wakati wangu sasa wa kujifunza neno lako. Neno lako likakae kwa wingi ndani ya moyo wangu, ili Bwana Yesu nikafanye mapenzi yako sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante. Angalia Bwana Yesu, wakati huu umeweza kufika tena kwa ajili ya kujifunza lile neno ambalo ulilikusudia likaweze kuingia katika maisha yetu. Mungu Baba, ninakwenda kuvunja, kuharibu kila nguvu za yule mwovu zilizotumwa, zitakazotumwa, zinazotumwa kwenda kuchukua neno lile ambalo ulilikusudia katika maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Neno hili Mungu likaweze kuzaa matunda na matunda, na hatimaye Mungu tukaweze kuona mabadiliko katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amen. Shika daftari yako, Biblia yako na peni yako, twende tukajifunze neno la Mungu. Somo letu la leo la tarehe 5 mwezi wa pili 2023 lina kichwa kinachosema kuhani, mchungaji, askofu, mtumishi, mwinjilisti. Yaani yote hayo majina unaweza ukaandika mojawapo, lakini lina kichwa kinachosema kuhani achukuae maadili ya kimungu ataonekanaje? Kuhani, utaandika mchungaji, utaandika askofu, utaandika mwinjilisti, utaandika mtumishi achukuae maadili ya kimungu ataonekanaje? Kuhani achukuae maadili ya kimungu ataonekanaje? Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumzia juu ya mtumishi, katika mtumishi ni mtu aliyetumwa. Mtumishi ni mtu yeyote aliyetumwa, huyo anaitwa mtumishi. Haijalishi sasa katika ule utumishi wako ambao Mungu aliyokuchagua wewe, yamkini ni mchungaji, ni mtumishi. Yamkini ni mwinjilisti, ni mtumishi. Yamkini ni mzee wa kanisa, ni mtumishi. Yamkini ni mwimbaji, ni mtumishi. Sasa je, huyo achukuae maadili ya kimungu, mtu huyo ataonekanaje? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anapomchagua mtumishi wake katika nyanja tofauti za kutumika tukiwa hapa duniani, kusudi la Mungu mtu huyo awe kielelezo bora na mfano mzuri wa kuigwa, ili watu wajifunze kutoka kwa huyo mtu. Haleluya. Mungu anapokuchagua, Mungu anapokuita, Mungu anapokupa maelekezo yake, kusudi la Mungu ni kwamba watu wanaokuzunguka, watu wanaokuangalia, watu wanaokufuatilia waweze kujifunza kutoka kwako wewe. Waweze kujifunza kutoka kwa nani? Kwako wewe ambaye Mungu aliyekuchagua. Na ndiyo maana somo linasema kuhani achukuae maadili ya kimungu ataonekanaje? Tutamjuaje mtu huyu? Tutamtambuaje mtu huyu? Tutamwelewaje mtu huyu? Jina la Bwana libarikiwe. Unapojulikana na Mungu, vipo vitu ambavyo yeye Mungu anataka vionekane kwako, ili watu wengine wajifunze na wabadilishwe kupitia wewe. Sema amen. Mungu anapokuchagua, Mungu anapokuita, Mungu anapokutoa huko, kusudi la Mungu ili watu wakikuangalia wewe wamuone nani ndani yako? Wamuone nani ndani yako? Wamuone Mungu. Na wengine kwa sababu watamuona Mungu kupitia wewe, wabadilishwe tabia zao. Wakimwangalia Boni wanasema, jamani, kwa nini na mimi nisiwe kama Boni? Kwa nini mimi nisiwe kama Niko? Kwa nini mimi nisiwe kama dada yule?
Kwa sababu gani? Ndani yako wamemuona nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo basi Mungu anapotutoa, Mungu anapotuchagua, Mungu anapotuweka katika kazi yake, kusudi la Mungu watu wabadilishwe kupitia sisi. Watu wabadilishwe kupitia wewe, hata na wewe unayeniangalia kupitia mitandao ya kijamii, watu wabadilishwe kupitia wewe. Ndilo kusudi la Mungu. Na mtu wa namna hiyo, watu wanaobadilishwa kupitia yeye kwa tabia yake nzuri, Mungu anajisifia, Mungu anajivunia. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, wangapi ni wazazi humu? Wana watoto, si ndio? Hivi mtoto wako akifanya vizuri, jamani, wewe si unajisifia? Si unajisifia kwa wenzako? Umemuona mtoto wangu yule? Yule ndio mtoto wangu bwana. Lakini hebu mwanao afanye vibaya, hata hutaki ajulikane kwamba wewe ni baba yake, tena unajificha kabisa yani. Kwa nini? Kwa sababu amefanya vibaya. Vivyo hivyo Mungu huwa anajisifia kwamba mmemuona mtumishi wangu yule. Kwa sababu gani? Ndani yako ameonekana yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza. Hebu twende tukaone. Biblia inasema, Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwerevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa nani alikuwa anajisifia kwa mwenzake? Katika andiko hili tulisoma, ni nani alikuwa anajisifia kwa mwenzake? Mungu alikuwa anajisifia kwa nani? Kwa Shetani. Anamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu, japokuwa wewe ulinichochea niweze kumwangamiza pasipokuwa na sababu, lakini je, umemuona huyo anashikamana na utimilifu wake? Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Ina maana huyu Ayubu alienenda katika misingi ya kimungu, alienenda katika kusudi la kimungu, Mungu akajivunia juu yake. Haleluya. Mungu alitumia watu wengine kwa aina tofauti kwa kuwafundisha na kuwaongoza Waisraeli wa kale katika maisha yaliyotazamiwa kwao. Alitumia makuhani, alitumia wachungaji, alitumia walimu na kadhalika katika kuwafundisha na kuangalia sheria yake. Ina maana Mungu alipoumba dunia aliwaweka watumishi, aliwaweka wachungaji, aliwaweka walimu, aliwaweka watu ambao watakaoweza kutufundisha na kutuonya na kutuelimisha ili kusudi tuenende katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje? Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje? Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 33:10, sura ile ya 33 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Watamfundisha Yakobo hukumu zako na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele zako na sadaka nzima na kuteketezwa madhabahuni mwako. Lakini kabla ya kufanya vitu vyote watafanya nini? Kabla ya kufanya vitu vyote watafanya nini? Watamfundisha. Watafanya nini? Watamfundisha. Kufundishwa kwa huku kutamfanya huyu aweze kuenenda katika kusudi la Mungu, aweze kuenenda katika mpango wa kimungu. Ndiyo maana nikasema Mungu aliwaweka wachungaji, wainjilisti, walimu ili kwa ajili ya kuwafundisha watu na kuwaelimisha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwona mtoto anafanya vizuri, maana yake yuko aliyemfundisha nyuma yake, ambaye ni nani? Ni mzazi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya Walawi sura ile ya 10. Sura ile ya 10 na ule mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo na siku zote, na kati ya yaliyo na najisi na hayo yaliyo safi. Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Kisha mpate kupambanua. Huwezi kujua, huwezi kuelewa kati ya zuri na baya pasipo kufundishwa. Huwezi kutambua kama nikifanya hivi na hivi. Lazima mueleweshwe, lazima muonywe, ili uweze kuelewa, ili uweze kupambanua, uweze kutambua. Sasa hapo ndipo panapokuwa pa uangalifu sana. Unaweza ukaingia kwenye mikono ya wachungaji ambao ndani yao hakuna neno, hakuna neno, ikawa ni shida. Ukaambiwa tu kila kitu unachofanya sawa, Mungu angalii hivi, Mungu angalii hivi, kumbe neno hakuna, ikawa ni tatizo. Bwana Yesu atusaidie. Wao wanaangalia matumbo yao tu, hawaangalii roho za watu, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni lazima Mungu atufundishe, Mungu atuonye kupitia watumishi wake hawa ambao aliowachagua katika kutufundisha, katika kutuonya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Na ndiyo maana hapa tunakuwa na walimu wa watoto. Kwa nini? Ili wawafundishwe au watoto wafundishwe angali wapo wadogo. Biblia inasema kwamba mfundishe hata akikuwa mkubwa hawezi kufanya nini? Kuiacha njia hiyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Methali sura ile ya kwanza ule mstari wa 8 mpaka wa 15. Methali sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka 15, Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila shaka, tuwameze. Utaendelea huko mpaka ule mstari wa 15, sema mwanangu, usienende njia pamoja nao, uzuie mguu wako usienende katika mapito yao. Methali huyu anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Maana yake nini? Aliwafundisha, alimfundisha, alimwelekeza, alimuonya. Jina la Bwana libarikiwe. Somo linasemaje?
Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje?
Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje? Haleluya. Kuhani wa Mungu anayejulikana na Mungu. Kuhani anayejulikana na Mungu. Najua kuna makuhani wengine wanataka wajulikane na wanadamu. Kuna kuhani wengine wanataka waonekane. Yaani mimi si ndio mimi.
Lakini yule kuhani ambaye anayejulikana na Mungu kama Ayubu. Ayubu alijulikana na Mungu kwa sababu gani? Alienenda katika kusudi la Mungu, alienenda katika yale mambo ambayo Mungu aliyokuwa anayataka. Sasa huyu kuhani, huyu mtumishi, huyu mchungaji, huyu mwinjilisti, huyu askofu, huyu yani yule ambaye Mungu aliyemuita, anayejulikana na Mungu, yampasa awafundishe anaowaongoza kuyashika yote yawapasayo bila kubagua. Ndiyo naanza sasa. Hapo nimekuanzia tu mwanzo mwanzo ili uweze kufunguka akili yako. Sasa huyu ambaye Mungu aliyemchagua, huyu ambaye Mungu aliyemuita, neno la Mungu linasema ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 ule mstari wa 19 mpaka 20, neno la Mungu linasema, Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa ni maagizo ya Yesu. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake pale walipokuwa katika ule mlima wakisubiri Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Hakusema kufundisha nusu, hakusema kufundisha hizi, hakusema kufundisha baraka tu, baraka tu, baraka tu, hakusema hicho, bali alisema kuyashika yote niliyoamuru. Mahali fulani nilikuwa nahubiri, mahali fulani nilikuwa nahubiri, Roho wa Mungu aliniongoza nihubiri somo linalosema kuishi maisha matakatifu. Basi Mungu akaniongoza juu ya mavazi. Kumbe mule katika mahali pale kulikuwa na mama mmoja, walikuwa wanadiskasi kama jana yake juu ya watoto wao walikuwa wanavaa masuruali. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama wakawa wanadiskasi, mimi sijui, lakini kesho Jumapili madhabahuni na ubiri maisha matakatifu, nikagusia tu kipande kidogo juu ya mavazi. Hebu fikiria, ningekuwa nimekaa na yule mama, si angesema kama umeniambia. Lakini nataka nikufundishe nini? Baada ya kumaliza kuhubiri, mimi sina hili wala lile, akasimama mkuu wa mahali pale, mkubwa mahali pale, yani kama hivi tuseme askofu, lakini sio askofu huyu na wala sio askofu, ninachukulia mfano. Amina. Akasimama mkuu wa mahali pale, akaklashi yale niliyowafundisha, akasema Mungu angalii mavazi. Kiukweli niliumia. Hebu fikiria wewe mchungaji unahubiri neno, alafu mkuu wa mahali kwamba Mungu angalie hivi, alafu mke wako anakwambia mchungaji, somo ulilofundisha jana tulikuwa tuna discuss juu ya watoto hawa. Pale kwa kweli nilikuwa nimeumia sana, lakini nikamwambia Mungu, kama wewe ndio uliosema, dhihirisha. Biblia inasema kila neno linalotoka humu linafaa kwa mafundisho, ili mradi tu usitoke kinyume, ili mradi tu usiende kinyume. Yamkini unajua Mungu anamkusudia mtu huyu, mtu mmoja tu ndio anayemkusudia. Kwa hiyo usiklash kitu ambacho kimetoka huku, endapo labda kimefundishwa kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamtukuza Mungu kwa sababu sikutumia akili zangu, nikamuinua Mungu kwa sababu ni Mungu yeye aliyedhihirisha. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia akasema, mkawafundishe kuyashika yote niliyoamuru. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaweza akafundisha yake kwa kusudi lake mwenyewe binafsi, kwa mapenzi yake yeye mwenyewe binafsi, lakini Mungu hakukusudia hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mtu mmoja pia Akamfuata mtu mwingine akasema, Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mtu ukweli, mfungulie Biblia inasemaje, maamuzi yawe kwake na sio kwako. Tuko pamoja? Maamuzi yawe Lakini wewe umeshanawa mikono, nilimfundisha, nilimweleza, nilimwambia, yeye mwenyewe ndiyo aharibu, lakini sio wewe.
Kwake.
Mtu wa namna huyo ukimweleza hivyo, maana yake nini? Atasema nimemfuata fulani, nimefuata mchungaji kaniambia nivae mavazi yanayonipendeza. Mimi mavazi yangu yanayonipendeza ni suruali za kubana. Mavazi yanayonipendeza ni kimini. Hujamsaidia bali unazidi kumwangamiza. Jina la Bwana libarikiwe. Somo linasemaje?
Kuhani achukuaye maadili ya
Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje? Tukasoma pale, kuhani ni mtu anayejulikana na Mungu. Yampasa awafundishe, yampasa awaongoze, yampasa awaelekeze kuyashika yote, na sio nusu, na sio kubagua, na sio kuona hili nikimfundisha huyu atakimbia. Yesu hakuzungumza hivyo. Kuyashika yote niliyoamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Yote niliyo. Huyu ndiyo kuhani ambaye Mungu anayemzungumzia, ambaye Mungu anayemtaka. Haleluya. Kuhani wa Mungu ni lazima ayafundishe yale yote yanayompendeza Mungu. Penye kukemea lazima akemee, penye kuonya lazima aonye, penye kufundisha vivyo hivyo, penye kubariki lazima abariki. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Pamoja na hayo, pia kuhani wa Mungu anatakiwa midomo yake iwe inanena maneno ya maarifa na hekima mbele za watu. Hebu mtingishe mwenzako, mwambie unasikia eh? Kuhani wa Mungu huyu ambaye aliyechaguliwa na Mungu anatakiwa midomo yake inene hekima, inene maneno ya maarifa, inene maneno ya mafundisho. Yupo mtu mmoja kwenye Biblia akasema, "E Mungu, naomba uchome kinywa changu na kaa lako la moto." Mnamjua mtu huyo? Ni kwa nini? Ili maneno yake yanayotoka yawe matamu, yasiwe machungu. Lakini unamkuta huyu anayejiita kuwa ni kuhani, anayejiita kuwa ni mchungaji, anayejiita kuwa ni mwinjilisti, anayejiita kuwa ameokoka, ukimsikiliza maneno yake hakuna tofauti na mpagani, hakuna tofauti na mtu asiyemjua Mungu, hakuna tofauti na mtu wa mataifa. Huyo aliyejiita ameokoka huyo, hamna tofauti. Kisirani kwake kimejaa, chuki kwake imejaa, maneno maovu kwake yamejaa. Ni kwa nini? Hamna tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Lakini yule kuhani ambaye Mungu aliyemuita, tunaambiwa ya kuwa lazima maneno yake yawe ya maarifa, maneno yake, midomo yake iwe na hekima mbele za watu. Haleluya. Kitabu cha Malaki, Malaki sura ile ya pili, Malaki sura ile ya pili, Malaki sura ile ya pili na ule mstari wa 6. Malaki sura ile ya pili mstari wa 6 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali nyinyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele za watu wote, kama vile ninyi msivyozishika sheria zangu, bali mmewapendeza watu katika sheria. Wameacha sheria, maneno yao, vinywa vyao vinatoa maneno machungu. Ninaposema maneno machungu tunaelewana. Ni yale maneno ambayo sio ya kuwatia watu moyo, ni yale maneno ambayo sio ya kuwaambia watu ukweli, bali wao wanafuata sheria ili kujiona kwao wao ni wazuri, ili kujiona kwao wao wanafanya vizuri mbele za watu, kuwapendeza watu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Lakini Biblia inasemaje? Kwa maana midomo ya kuhani inatakiwa ihifadhi nini? Inatakiwa ihifadhi nini? Maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa azungumziwi mchungaji, hapa azungumziwi askofu, hapa azungumziwi mwinjilisti, hapa azungumziwi nani, bali hapa anazungumziwa yule yeyote yule. Mungu amekuchagua, ni lazima midomo yako ihifadhi maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje?
Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje?
Ataonekanaje? Tutamuona kwa maarifa yake aliyokuwa nayo, tutaona kwa jinsi anavyofundisha, tutajua kabisa huyu yuko hivi na hivi. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 2 na ule mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Naye Yesu alizidi kuendelea katika kimo, katika hekima na kimo, akimpendeza nani?
Mungu na wanadamu.
Akimpendeza nani?
Wanadamu.
Hebu kuweni makini. Alimpendeza nani?
Mungu na wanadamu.
Imeanza nini?
Mungu.
Imeanza nini?
Mungu.
Au imeanza mwanadamu?
Hamna.
Watumishi wengi wa leo wanaanza, yani wanapindisha, wanaanza kuwapendeza wanadamu. Kwa nini? Nikihubiri mafundisho ya kuonya wanadamu watakimbia. Nikihubiri mafundisho ya kukataza hiki mwanadamu atakimbia. Hapo si unampendeza mwanadamu au Mungu?
Wanadamu.
Mwanadamu. Lakini Yesu alimpendeza Mungu, baadaye ikaja mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui tunaelewana. Kwa hekima yake, kwa maarifa yake, alianza kwanza kumpendeza huyu aliyempa agizo, baadaye ndio ikafuatia wanadamu, kwa sababu mwanadamu hana jema. Ni heri mara kumi umpendeze Mungu, kwa sababu ukimpendeza Mungu hujafanya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Petro aliwajibu wale akasema, tumsikilize Mungu au tumsikilize mwanadamu? Wale wanaosoma Biblia. Alijibu nini? Imetupasa kumsikiliza Mungu kuliko nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Kwa imetupasa kumpendeza Mungu kwanza, mwanadamu akafuata. Haleluya. Unapokuwa na hekima na maarifa, Mungu anakutumia kupeleka ujumbe wake kwa watu hao ili wabadilike na kumjua yeye Mungu. Unapokuwa na hekima na maarifa, Mungu anakutumia ili kupeleka nini? Ujumbe wake. Haleluya. Kitabu cha Amosi sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Amosi sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, je, Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hawawezi. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukutumia, ili Mungu aweze kuenenda pamoja na wewe, ni lazima mpatane. Ni lazima mfanye nini? Mpatane. Lazima mpatane. Ili huduma iweze kusonga mbele, ili huduma iweze kusonga mbele, ni lazima hawa wanaohudumu lazima wapatane. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima wafanye nini? Wapatane. Ukiona huyu anaenda hivi alafu huyu anaenda hivi, lazima tuulize pale question mark. Na tutaulizaje? Tutarudi kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Kwa sababu msingi upo humu. Haleluya. Msingi upo humu. Tutaangalia ni nani ambaye anaenda kinyume na mwenzake kupitia neno, tutajua. Tukishatambua tutaona huyu ana matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nichukulie mfano huyu anayewaonya watu kwamba ukifanya hivi ni dhambi, alafu mwingine anawabembeleza watu. Nani mwenye matatizo?
Bembeleza watu.
Nani mwenye matatizo?
Anayewabembeleza.
Kwa nini awabembeleze? Kwa nini? Ana kusudi lake, lakini sio kusudi la Mungu. Kwa nini asiwaambie watu ukweli kwamba ukifanya hivi na hivi ni dhambi? Anawafunga funga tu, ni kwa nini? Lazima ujue. Kwa hiyo wewe ukimuona mtu wa namna hiyo, wala wewe usipate shida. Wala wewe usifanye nini? Usipate shida. Wala usipate tabu, kwa sababu wewe simamia kusudi la Mungu na Mungu atakutetea tu. Hapa Amos anasema watu hawawezi kwenda pamoja pasipo kufanya nini? Kupatana. Haiwezekani. Lazima tu wewe utaonekana mbaya. Kwa sababu gani? Unasimamia kweli. Lazima tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tuko pamoja. Somo linasemaje?
Kuhani achukuaje maadili ya kimungu ataonekanaje?
Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje? Hiyo hiyo Amos 3:7. Hicho hicho kitabu cha Amos 3, nenda mbele kidogo ule mstari wa 7. Hakika Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Haleluya. Hivyo hivyo ikiwa wewe unapatana na Mungu kabla jambo halijatokea kwako katika maisha yako, lazima Mungu atakufunulia. Sema amen. Lazima Mungu atafanya nini? Atakufunulia. Haiwezekani jambo lolote likatokea katika maisha yako. Lazima Mungu atakufunulia. Kwa nini? Kwa sababu unaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unaambatana naye. Unajua somo la asubuhi, Mungu akubariki sana. Alisemaje? Akazungumza, neno linapokaa kwa wingi ndani yako, Mungu atakufunulia tu. Tumishi, tunakumbuka? Nikasema asante Yesu, umelithibitisha ya kuwa ni neno lako. Kwa ni lazima kabla jambo halijatokea Mungu kashakufunulia. Hivi Mungu akikufunulia jambo, hata jambo likitokea utaumia? Utahuzunika? Utasikitika? Hapana. Nini maana ya kukuonyesha? Maana yake anakuandaa ili usije ukaumia, ili usije ukafedheheka, ili usije ukanyong'onyea ukajiona labda wewe una dhambi. Hapana. Ndiyo maana yake. Hebu fikiria wewe, Mungu hajakuonyesha alafu likatokea jambo tu kuku, utaumia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tuko pamoja? Ni lazima akuonyeshe kwamba mtumishi wangu, kuna jambo linakuja hili. Kwa hiyo lipokee kama la kulipokea, kama sio la kulipokea likemee. Unalikemea linakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhani ajulikanaye Na Mungu lazima ayatafute mema na kuyachukia mabaya. Hebu mwambie mwenzako, kuhani ajulikanaye na Mungu.
Kuhani ajulikanaye
Toa sauti yako. Kuhani ajulikanaye na Mungu lazima ayatafute mema
Kuhani ajulikanaye na Mungu lazima atafute mema na kuyachukia mabaya na kuyapinga, kwa maana
na kuyachukia mabaya na kuyapinga, kwa maana kwa namna yoyote ile.
kwa namna yoyote ile.
Haleluya. Lazima ayatafute mema, ayapinge mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utasoma kwa wakati wako hiyo Amos 5:14 mpaka 15. Amos 5:14 mpaka 15. Utasoma kwa wakati wako. Kuhani ajulikanaye na Mungu ni lazima awe na tabia ya kuonya na kukemea pale panapostahili, na yule anayekemewa anatakiwa kukubali kuonywa ili akue kiimani.
Amina.
Amosi 5:14 mpaka 15, andiko la kwanza. Nikasema kuhani ajulikanaye na Mungu ni lazima awe na tabia ya kuonya na kukemea pale panapostahili, na yule anayekemewa anatakiwa akubali kuonywa ili akue kiimani. Haleluya. Ukimwona mtu anakemewa alafu anakasirika, huyo ndani yake kuna roho ambayo sio roho yake Mungu. Kwa sababu Biblia inasema tukubali kuadhibiwa na nani? Kurudiwa na nani? Na Bwana. Kurudiwa manake kuonywa. Sasa ukimwona huyu anaonywa alafu asikii au haelewi au anakasirika, lazima tujiulize. Haleluya. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 9 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, walakini kwa sababu hiyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga methali nyingi. Kwa nini atunge methali nyingi? Ili kuwakumbusha watu, kuwafundisha watu, watu waweze kuelewa. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yaani maneno ya kweli, maneno yao wenye hekima kuwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno ya watu wakuu na makusanyiko ambayo yatokayo kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali nini?
Maonyo.
Maonyo. Hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi na kusoma kuchosha mwili. Hii ndiyo jumla maneno yote yaliyokwisha, ikiwa mche Mungu siwezi uzishike amri zake. Maana kwa ujumla ndiyo ipasayo mtu, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mungu ataleta nini? Hukumu. Kila neno likiwa jema au likiwa sawa. Kwa hiyo ni lazima mtu umwambie ukweli ili unawe mikono. Huyu ni kuhani ajulikanaye na Mungu. Lazima aonye, lazima afundishe, lazima abariki. Sehemu zote hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Vivyo hivyo pia hata katika kutoa majibu ni lazima uwe na hekima katika kutoa majibu ya mtu fulani. Methali 26 na ule mstari wa 4. Methali 26. Neno la Mungu linasemaje? Methali 26 ule mstari wa 4 nasema mpaka wa 5. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. 5. Umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndani yako akiwepo Yesu, ndani yako Roho Mtakatifu akiwepo, mtu akija kwa hila zake kukuuliza swali, wewe utamjibu kulingana na Roho wa Mungu atakavyokufunulia. Amina. Utamjibu kulingana na Roho wa Mungu atakavyokufunulia. Wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza asikupe kibali, ukakaa kimya, nalo ni jibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mtu anaweza akaja kukuuliza ukakaa kimya, manake ukijibu ni ya kwako, na utakapomjibu tu utampoteza. Unakaa kimya. Kwenye Biblia Wapo watumishi ambao Mungu hakuwapa kibali cha kutoka, hawakutoka. Kuna wengine ambao walikuwa wanalazimisha, yaani huyo kapanda kwenye punda alafu analazimisha aende sehemu fulani, yule punda alizungumza. Kwa sababu gani? Hakuelewa kwa nini punda anagoma. Vivyo hivyo, yapo mambo ambayo unaweza ukaulizwa, unaweza ukashirikishwa, lakini Roho wa Mungu hakuambii kitu, ukakaa kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Ili upate hekima hiyo ni lazima umche Bwana na ujitenge na uovu. Hiyo hekima ambayo tunayozungumzia hapa hatuwezi tukaipata hivi hivi. Lazima umche Bwana, lazima ujitenge na uovu kama vile Ayubu. Utasoma Ayubu 28:28 utaona. Ayubu 28:28 utasoma kwa wakati wako. Kuhani ajulikanaye na Mungu pia ni lazima ajue namna ya kutunza siri za kimungu. Hebu mwambie mwenzako, kuhani ajulikanaye na Mungu
Kuhani ajulikanaye na Mungu
lazima ajue namna ya kutunza siri za kimungu.
lazima ajue namna siri za kimungu.
Amina. Si tuko pamoja? Sio kila kitu unatakiwa ukizungumze, sio kila kitu unatakiwa ukiseme. Hapana, lazima ujue namna ya kutunza siri za kimungu. Haleluya, haleluya. Utasoma Wakolosai 2:2-3, Ayubu 29:4, Isaya 45:3, Luka 8:10, Wakorintho wa kwanza 14:25. Kuhani huyu ajulikane na Mungu kama hana hivyo vitu vinavyomfanya Mungu aweze kumjua, hawezi kufaa katika kazi ya Mungu, kwa sababu atakuwa ni chachu ya yeye kuwafanya watu wasimjue Mungu na wengine kuiacha imani yao ya Kristo Yesu. Haleluya. Kuhani ambaye hana vitu hivyo hawezi, hafai, kwa sababu itakuwa sababu ya watu waweze kurudi nyuma, waiache imani, kuwafundisha mambo yasiyofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Yaani unaweza ukamkuta mtu amesimama vizuri, lakini kama hauna vitu hivyo, watu watasema kama mchungaji mwenyewe anafanya hivyo, mimi ni nani? Na yeye si atafanya? Kama huyu anafanya hivi, na yeye atafanya. Kwa hiyo huyu ambaye hana sifa hizo hawezi kufaa. Itakuwa chachu ya yeye kuwafanya wengine wasimjue Mungu kwa faida zake yeye binafsi. Tamalizia na andiko la mwisho, Mathayo 5:13. Kitabu cha Mathayo 5:13. Biblia inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini ikiwa chumvi imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unapopika mboga, mboga kama haijatiwa chumvi ina ladha? Haina ladha. Haina nini? Haina ladha. Lakini pale unapotia chumvi, maana yake unaiongezea thamani, unaiongezea utamu, unaiongezea mabadiliko fulani. Wewe ambaye unayesikia sauti hii, ambaye uliyekubali ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapopita sehemu ambayo kuna uharibifu, ni lazima upabadilishe mahali hapo. Ni lazima uweze kuwa mfano wa mahali hapo. Ni lazima watu wamjue Mungu kupitia wewe.
Lakini kama wewe umeharibika, kama wewe unakwenda kinyume, kama wewe unafanya mambo yasiyofaa, watu hawawezi kujifunza, watu hawawezi kubadilika. Zaidi sana ndio unaweza, yani ndio unawaangamiza. Haleluya. Mungu atusaidie ili tuwe chachu, ili tuwe chumvi ambayo haijaharibika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Somo linasemaje?
Kuhani achukuaye maadili ya kimungu ataonekanaje?
Ataonekanaje? Kwa hiyo kwa hapa nilipofika, nilipoishia, umeshaanza kupata mwangaza, si ndio? Umeshaanza, akili yako imeshaanza. Anatakiwa akemee. Sehemu ya kufundisha anatakiwa afundishe, sehemu ya kubariki anatakiwa abariki. Na ndiyo maana Mungu aliwatoa wengine manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji. Ni kwa nini? Sio kila kitu ufanye wewe, haiwezekani. Basi kama ndio hivyo, kusinge kuwepo na hao wengine. Na ndio maana iko sehemu ambayo anakava mchungaji, mpe nafasi. Ipo sehemu ambayo anakava mwinjilisti, mpe nafasi. Ipo sehemu ambayo anakava nani, mpe nafasi. Lengo ni nini? Mwili wa Kristo ujengwe. Amina. Lengo ni nini? Mwili wa Kristo ujengwe, kwa sababu yuko mwingine neema yake ni ya kuonya, neema yake ni ya kufundisha. Yupo mwingine neema yake ni ya kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu.